La 14, kisiwa kwenye bahari ya Hindi kufutwa na tsunami. Kisiwa kwenye bahari ya Hindi kufutwa na tsunami. Jambo la 15, udhihirisho wa majini, mapepo majini, haswa angani na majini, matukio ya majini kunaswa na runinga za ulimwengu. Ni mwaka wa majini kuja duniani kufanya maafa. Maanake niliona huko juu kwenye anga, huko juu kwenye anga, anga zikikamata, BBC inaonyesha majini live, majini mengine yanainuka, majini. Ni mwaka wa majini, unatisha. Na haya majini yanakuja kufanya mambo ya ajabu sana. Tanzania, nishangaa, niliona majini yalionekana live na watu waliogopa, taharuki za majini. Yaani ni kama habari kwamba jamani, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa, mapepo hapa, mapepo, watu walala nje. Ishu ya popobao ilirudi. Yaani 2005 nilikuwa tena sasa popobao, popobao, watu ni hofu, ni kama tukio la matisho ya majini kwenye mitaa. Unapoona hivyo lala. Kuna ishu ambayo inakuja, watu wataanza kulala nje kama zamani. Popobao. Wala wengine wanajifunika hivi popobawa. Unashangaa mtoto ameshangaa, nimeingiliwa, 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 nimeingiliwa. Unashangaa amelalwa, pepo, mapepo yanakuja duniani. Popobawa anakuja. Ni mwaka wa popobawa kuja duniani. Na sio uongo. Kuna nyingine utashangaa mtoto mwanaume kwa sababu ya roho ya ushoga. Mapepo yanakuja, Mungu akaniambia kemea pepo la ufiraji. Kuna majini ya ufiraji yanakuja kufira watu kwa sababu kuna watu ambao wamekubaliana na ushoga. Sasa ile pepo linakuja. Kuna wengine utashangaa, kuna wengine watatiwa mimba na wajui mimba zimeingiaje. Ni mwaka wa majini.